Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku kabla haujaenda kulala, na naenda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 30 kuanzia mstari ule wa pili. Biblia inasema, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote nikuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia. Ni maandiko ambayo nataka tutafakari usiku wa leo kabla hatujaenda kulala, ya kwamba Mungu anataka tumrudie, halafu tutakapomgeukia yeye anaahidi kabisa kuuondoa utumwa wetu. Utumwa wetu ni upi? Utumwa wetu ni magonjwa, utumwa wetu ni kukosa amani, utumwa wetu ni hali mbaya ya kiuchumi, utumwa wetu ni biashara kukaa vibaya, utumwa wetu ni hali fulani iliyokung'ang'ania ambayo haitaki kukuachia na unaichukia, ni utumwa. Tabia fulani iliyokung'ang'ania na imekataa kukuachia ni utumwa. Dhambi iliyokung'ang'ania na imekataa kabisa kukuachia ni utumwa. Kwa hiyo Mungu anaeleza ya kwamba ataondoa utumwa wetu. Utumwa ni hali ya kupelekeshwa nje na vile ambavyo unataka. Moyo wako unatamani kufanya jambo fulani, lakini unaambiwa ufanye kitu fulani. Ni mtumwa hana uchaguzi. Mtumwa anafuata kile kitu ambacho bwana wake husema. Kwa hiyo usiende kwenye sura ya utumwa wa kimwili unaoonekana. Anaongelea kwa habari ya utumwa wa kiroho ambao unasababisha utumwa wa kimwili. Kama unakosa amani, kuna mtu aliniambia, yani mchungaji, mimi ikiingia giza tu sina amani kabisa mpaka asubuhi. Jua likipambazuka naanza kufurahi. Yani sina amani. Huo ni utumwa. Huo ni utumwa. Na mwingine ananiambia, mchungaji, yani mimi kila nikiingia tu katika siku zangu naumwa kabisa na kutundikiwa hadi drip la nini, yani vitu vingi, yani hiyo ndio imekuwa ni maisha yangu. Huo ni utumwa. Kwa kila mtu huo ni mfano tu, lakini kila mtu anao nafasi ya kuwaza hivi kuna mahali kuna utumwa. Kuna mwingine ananiambia, mchungaji, yani mimi kichwa kuna kipindi kinauma upande, na hili tatizo limekuwa la miaka mingi, labda toka nikiwa sijui darasa la ngapi. Huo ni utumwa. Kuna vitu ambavyo hautakiwi kuwa na utumwa. Kuna namna ambavyo kuna vitu havitakiwi kukushikilia. Sasa yote hayo Mungu anaongelea kwa habari ya kukutoa katika utumwa. Anasema endapo utamsikiliza, endapo utamrudia Bwana Mungu wako na kuamua kuitii sauti yake, mfano wa yote aliyokuagiza, yote ambayo Pastor Myamba anayahubiri katika Anza na Bwana, katika ibada ya usiku, unasikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana, je, unayaishi yote? Ukiamua kuyaishi, umemrejea Bwana, umemrudia Bwana. Anasema kwa moyo wako wote na roho yako yote. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapogeuza utumwa wako, naye atakuhurumia. Kuna mahali Bwana ataanza kukuhurumia. Mateso yako Mungu atayahurumia, halafu atakutazama, halafu ukishaonyesha hali ya kumpenda na kumrudia. Okay, ninaongea na mtu wa namna hii. Unamrudia Mungu kwa lugha ya ndani ya moyo, ambao unamwambia Mungu, haijalishi naumwa ama si umwi, ninakupenda Mungu. Haijalishi na kazi ama sina kazi, ninakupenda Mungu. Haijalishi na fedha ama sina hela, ninakupenda Mungu. Ila hali ya kumpenda Mungu, ila hali ya kutaka kumrudia Mungu, ila hali ya kutamani kufanya vitu vya Mungu pasipokuwa na mategesho ya vitu vyote. Kwa sababu kuna mtu mwingine anategesha, anasema anataka ningoja nikae sawa na Mungu ili nipate kazi. Kwa akipata kazi, hela zikishaingia inaendelea shida. Tutolee tu mfano mdogo, watu wengi wanalalamika kwenye mahusiano kwamba mume wangu ama mke wangu baada ya kupata hela tu mahusiano yakapotea. Kwa hiyo inamaanisha huyu mtu alikuwa na umoja na mwenzie kwa sababu hana hela. Yamkini alikuwa anakaa hapo nyumbani kwa sababu hana nauli, lakini nauli ikipatikana Fedha ikipatikana sio yule yule unakaa naye ndani. Na ndivyo hivyo ilivyo yamkini kwa Mungu. Kuna mtu mwingine amekaa tu kwa sababu tu anaumwa, sasa afanyaje? Wacha tu niende kanisani. Au kwa sababu naumwa, wacha tu nikae kwenye hili group la Anza Siku na Bwana hii, ngoja nijitulize kwenye hii madhabahu, nimesikia shuhuda za watu wengi wanapona magonjwa makubwa, wacha na mimi nikae na uhakika na mimi nitapona. Ipo siku nikishapona tu basi nitaendelea na mambo yangu. Kwa hiyo Mungu anaichunguza mioyo halafu aijua nia. Lakini endapo kama nia yako ndani inataka kumrudia Bwana, na ndani yako umeamua kumwishia Bwana, na umesema kabisa kwamba Mungu, sitarudi nyuma, nasonga mbele, ninakuangalia wewe, sitarudi nyuma. Sasa angalia mstari wa 6, kuna mambo mengine mazito anayoongea kwa yule mtu ambaye yuko tayari kabisa kumrejea Bwana. Anasema hivi, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kwa hiyo Mungu anautahiri moyo wa mtu ambaye ameamua kurejea. Ameamua kurejea kwamba nimetenda dhambi, nimefanya uovu, nimetenda uasi, nimefanya uovu, narejea kwa Bwana. Anasema akiuchunguza moyo wako aone ni ukweli umerejea, pasipokuwa na sababu yoyote inayokusukuma kurejea, basi anautahiri moyo wako. Sasa nini maana kutahiri moyo? Ni kwamba kuna vitu anaviondoa. Najua kabisa kutahiri ni kuondoa sehemu fulani ya mwili, kuiondoa sehemu ya mwili. Kwa hiyo unapotahiri kuna vitu fulani vinaondolewa. Kwa hiyo kuna vitu ndani ya moyo wako vitaondolewa. Halafu vikishaondolewa, anasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako. Kuna vitu vitaondolewa ndani ya moyo wako. Halafu anasema na moyo wa uzao wako, kwamba na watoto wako na mioyo yao itatahiriwa. Kuna uharibifu utaondolewa kwa watoto wako kwa sababu mioyo yao imetahiriwa. Anasema ili umpende Bwana. Angalia, kuna kumpenda Mungu kwa nguvu za kibinadamu na kwa kuhangaika, lakini kuna kumpenda Mungu kwa kutahiriwa moyo, alafu moyo ukaelekezwa kwa Bwana. Na ndio huko Mungu anakosema kwamba atautahiri moyo. Anasema hivi, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote ili upate kuwa hai. Unampenda Mungu kwa roho yako, kwa moyo wako, ili upate kuwa hai. Anaongelea uhai wa wapi? Anaongelea uhai wa mwilini na wa rohoni. Anaongelea ule uhai wa kuwa ndani, spiritual healthy, kwamba una uhai wa kiroho, una afya, roho yako ina afya, unampenda Mungu, kwa unaomba, roho ikiwa na afya unaomba bila kustruggle, unaabudu bila kustruggle. Yani, I mean, kustruggle na maana kwamba unaomba bila kung'ang'ana, unaabudu bila kung'ang'ana, unasoma neno bila kung'ang'ana, kila kitu cha kimungu unasoma bila kung'ang'ana, bila kuhangaika, bila kushurutishwa. Basi hapo ujue moyo wako umetahiriwa. Sasa anasema vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa na kwa watoto wako, kwa maana ya uzao wako, kwamba uzao wako utatembea katika hali ya uhai wa ndani. Kwa hiyo uhai wa ndani unasababisha na uhai wa nje pia. Kwa mtu unapokuwa rohoni uko safi, na mwilini pia unakuwa uko safi, kama mpenzi Gayo alivyoambiwa na baba yake wa kiroho Paulo, akasema na kusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwamba kuna vitu vya ndani vinavyofanikiwa, basi na roho na mwili vyote vinafanikiwa kwa pamoja vikipokea uhai unaotokea ndani. Kwa hiyo anasema ili na watu na ili wapate kuwa hai. Kwa wewe na uzao wako mtapata kuwa hai. Sasa baada ya hapo kuna mstari wa 7 ambao nitaishia hapo. Anaongea sasa baada ya kuwa hai nini kinatokea? Anaongea anasema hivi, na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Sasa hii haimaanishi kwamba wewe utaanza kufanya haya mambo, hapana. Bali ile hasira ya Bwana itakuwa ni juu ya yote atakayesimama kinyume na wewe. Kwa maana lugha nyingine ya kwamba vita yoyote inayonyanyuka inakuwa sio yako tena, inakuwa ni vita ya Bwana. Unajua kuna level, kuna viwango vya mahusiano na Mungu ambavyo mtu yote akikugusa yeye ndo anapata shida, kwa sababu tayari ana mahusiano mabaya na wewe, na akiwa na mahusiano mabaya na wewe, ile muunganiko wako na Mungu unamfanya yule mtu awe na mahusiano mabaya na Mungu. Anakugusa wewe ni sawa na igusa mboni ya jicho la Mungu.
Mimi nakumbuka kuna kipindi wafanyakazi wangu walikuwa wanaelezana, wanasema hey, ukiacha kazi kwenye kampuni ya Pastor Myamba, ukiacha tu huajiriwi sehemu yoyote, ukiacha tu pale kazi pale hupati hela, ndio unaishiwa, unakuwa maskini, unakuwa hoi mpaka urudi umuombe tena. Sasa wao walikuwa hawaelewi. Baadaye ikabidi niwakalishe, niwaambie sikilizeni, mimi mnavyowapokea ninyi kama wafanyakazi wangu, ninawapokea kwa moyo wote, halafu nawachukulia kama ndugu zangu, nawachukulia kama watoto wangu, naona nawajibika kwa ajili ya maisha yenu. Kwa kuna nyakati huwa najaribu kuona namna gani naweza nikaingia hadi kwenye maisha yenu, nifanye kitu kwa ajili ya kuwabariki. Kwa hiyo nina ule moyo wangu ule moyo wangu ambao nautoa unakuwa hauna hila, hauna hiana. Kwa hiyo ukisimama kinyume na mimi, kwa sababu wengi wanavyoondoka, ataondoka ataanza kuongea hiki na hiki. Akisimama kinyume na mimi, kwa yale mahusiano nilio nayo na Mungu, anakuwa ni kinyume na Mungu. Kwa hiyo nilivyoelekeza nikamwambia, sikiliza, okay, mtu anayetaka kuondoka aje age vizuri, halafu nimbariki aone kama huko mbele ya safari atapata shida. Kwa kuna baadhi wakaja wakisema naomba, nataka twende sehemu fulani, nikaambia nawabariki kabisa na nawaruhusu, nendeni mkafanikiwe. Wameenda huko wamekuwa vizuri kabisa, na wengine wanafanya kazi kwenye ma-TV makubwa kabisa ya serikali na wako vizuri kule, wanaendelea na kazi. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu ambavyo mtu anaweza sielewe, kwamba na wewe pia inabidi uwe makini. Naomba hili ulipokee la kwako, lakini pia uangalie usije ukamgusa mtu ambaye unadhani ana mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu hiyo vita haitakuwa ya kwako na yeye, hiyo vita itakuwa ya kwako na Mungu. Kwa hiyo hata wewe pia unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, mtu mwingine pia akikugusa wewe, hiyo vita sio ya kwako na wewe yule mtu, bali hiyo vita inakuwa ya kwako, ya kwake yeye na Mungu. Kwa atajikuta anachapwa, atajikuta tu anapigwa. Yaani ambaye mjanja atashtukia, atajipendekeza sana kwako, kwa sababu vile anavyojipendekeza kwako anazivuta baraka. Anazivuta baraka. Na haiwezekani ukawa karibu na mtu aliyepakwa mafuta ya kibaraka, unatembea kwenye upako wa baraka, halafu wewe ukawa hali mbaya. Haiwezekani. Kwa unavyojiambatanisha mahali penye baraka, na wewe unabarikiwa. Yaani kitendo cha wewe kujiungamanisha kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana, kwa sababu inatembea kwenye baraka, na wewe unabarikiwa, kwa sababu kila madhabahu ina neema yake. Kwamba kuna madhabahu ina neema, kuna madhabahu kama vile ambavyo shamba, kila shamba lina udongo wake, lingine lina udongo wenye rutuba, lingine lina udongo wa ukame, lingine. Kwa kila madhabahu ina neema yake. Kwa unapojiambatanisha kwenye madhabahu iwayo yoyote yenye neema, huwa unatarajia kupokea yaliyo mema. Lakini ukijiambatanisha, kuna madhabahu nyingine ambazo huwa sipendai kuongelea vibaya madhabahu, lakini unakuta kuna madhabahu nyingine zina shida. Unakuta madhabahu zina ugomvi, wazee wa kanisa sio imekwenda kurudi, sio nani amepigana huyu, sio huyu amemrudisha neno huyu, na wewe unaenda unapanda mbegu yako hapo, unajikuta mambo hayaendi. Kumbe madhabahu nazo pia zinatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Yaani Anza Siku na Bwana, tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na ndio maana tunachukua siku za kutosha katika wiki kufunga na kutafuta mahusiano zaidi na Mungu, na hiyo imekuwa ni maisha yetu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu mtu ukaelewa pia kwamba kuna namna ukikaa vizuri na Mungu, adui zako sio adui zako tena, ni adui wa Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo ya wewe kuamua kurejea kama ambavyo maandiko yanasema, na nikutie moyo ya kwamba utakaporejea moyo wako utatahiriwa, si wewe tu bali hata watoto wako, lakini si watoto wako, hata uzao wako. Na baada ya moyo wako kutahiriwa, mtajikuta mnampenda Mungu. Hivyo roho zenu zinakuwa zina uhai, na roho zenu zikishakuwa na uhai, connection yenu na Mungu haitakuwa ya kawaida. Kwa connection yako wewe, familia yako na uzao wako haitakuwa ya kawaida, na utajikuta tu yeyote anayemgusa mtoto wako, anayekugusa wewe, anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Sasa kama mtu anayekugusa wewe na watoto wako anaigusa mboni ya Mungu, hivyo nadhani shetani ndio ataruhusiwa kukugusa? Unadhani mapepo ataruhusiwa kukuingia? Unadhani ajali zitaruhusiwa ndani ya maisha yako? Manake zozote zitakazoagizwa katika ulimwengu wa roho, katika roho chafu kukufuata wewe, kabla wewe hata hujaomba, Kabla wewe hata hujaamka, malaika wanapigana kuhakikisha kwamba unakuwa salama, kwa sababu vita si yako tena, bali vita ni ya Bwana. Kwa unapozidi kuimarika katika kumrudia Mungu na kuimarisha mahusiano, unageuzia vita yako inakuwa sio yako tena, bali inakuwa ni vita ya Bwana. Naomba niombe, nikutakie usiku ulio mwema. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa neno hili zuri ambalo umetupa, mfalme wa amani. Tunasema asante kwa uwepo wako wa ajabu ambao Roho wa Bwana umeuachilia ndani yetu. Nami natamka baraka kama mtumishi wako kwa ajili ya kila mmoja anayenisikia anapoenda kulala wakati huu. Ninatamka baraka za kuinuliwa, ninatamka baraka za kutiwa nguvu katika jina la Yesu. Kila miunganiko ya kichawi na nguvu za giza haitapata nafasi ndani ya maisha haya. Kila miunganiko ya kimagonjwa na malango yao yote ya kuzimu ninayaterminate na kuyakata na kuyacancel na rebuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya roho ya wepesi, roho ya furaha, roho ya amani, roho ya ushindi ulioiachilia kwa watumishi wako hawa na kwa mtumishi wako huyu anayenisikia wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema kabisa. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.